Leo nimeyakumbuka maisha ya uswahilini tulikotoka. Kwa kweli ni maisha fulani vi amazing. Imagine, maisha ya uswahilini mnaazimana kila kitu. Kuanzia chumvi hadi nguo na sabuni. Unamwazima bachela kama Goodluck Nkya, sabuni ya kuosha vyombo inarudi na nywele. Kama ulimisi hizo moment pole. Maisha ya uswahilini ni kawaida kukuta mzee anasoma gazeti la mwaka 1993 hana habari. Halafu unajua amelipataje? Lilikuja kama kifungashio cha samaki wakavu. Jamani, uswahilini raha. Maisha ya uswahilini, jirani akisikia kuna sauti ngeni nyumba ya pili atafanya juu chini akaone nani kaja. Mara utaona nakuja kuazima hata visivyozimika ili mradi tu awaone wageni wako. Umbea umelala uswahilini. Maisha ya uswahilini, muhuni akiingiza manzi mpya ndani lazima wamuone. Ili aje mwizi aibe, kila atakayeulizwa atasema hakumuona. Uswahilini ni patamu nyie. Maisha ya uswahilini huwezi lala njaa. Kuna mkate hadi wa 200. Utumbo wa kuku hautupwi. Unachanganya na mboga za majani, utamu wake sasa mwe. Watoto wakishua wanakosa uondo. Maisha ya uswahilini, kama una kasha la kiberiti unauziwa njiti tu za kiberiti. Ukisikia akili za kurahisisha maisha iko uswahilini haye. Uswahilini ndio sehemu pekee ambapo huwa hakitupwi kitu. Yaani ukitupa wenzako wanaokota wanauza. Yaani ni kawaida kukuta wanauza vijiko, miko, majiko, pasi, masinki ya vyoo yaliyotumika na yamechakaa. Mpaka na miswaki ya mtumba utapata uswahilini. Mwanamke wa uswahilini akitaka kumwambia mwanaume ni handsome utasikia tu. Kwenda huko, wewe huwezi kukosa girlfriend. Uswahilini bwana. Ukifua jinsi kali, hupaswi kuondoka, hakikisha unakuwepo hapo mpaka inapokauka. Uswahilini choo hutumika kama bafu, na mlango ni kipande cha gunia au kitenge kilichoisha. Ukiwa unaoga, unaonekana kuanzia kifuani kwenda juu, jamani dhambi. Uswahilini ukija na mgeni ukimkuta mama mwenye nyumba lazima akuulize huyo ndio mchumba wako na yule mwingine yuko wapi uliyekuja naye siku zile. Just imagine. Unaulizwa swali hilo na mchumba mpya yupo hapo hapo we. Unaweza kujifanya kwa kobis kwamba una jini linataka kupanda. Uswahilini jamani raha. Ukinenepa tu kidogo katumbo kakaja mbele utasikia mgonjwa huyu. Anakula mashudu tumbo lipungue utasikia tayari. Ameunasa. Uswahilini shida sana, bora ukose gari ila umiliki sabufa. Uswazi kwa kukaa vibarazani sasa hawajambo. Na kuanza kumwangalia mtu na kumsema vibaya, utadhani wao ndo walimuumba ise Habiba Cholange. Uswahilini mpaka saa 6 usiku vitoto vidogo viko macho na mchana vikusinzia, ushuani hayo hayapo. Uswahilini kuna ile mtu anapeta mchele kibarazani kila siku. Kumbe anao huo huo robo sijui nusu, na kila kiingia ndani anasonga ugali, ndio ile sasa. Unawaacha wanapeta mchele, ukirudi unakuta ugali. Uswahilini usiku wanauza maharage yaliyopikwa hadi kwa shilingi 100 na chapati shilingi 100. Ukiwa na buku tu unakula mpaka unasaza. Uswahilini kuna watu wanapika ugali au wali halafu mboga wanakwenda kununua maharage mtaani. Ni maisha fulani vi amazing. Uswahilini watu wamepinda sana. Mshipa wa haya umekatika. Unaweza mkuta mama mtu mzima na mtusi mwanae wa kumzaa tusi la nguoni, tena la kiungo chake mwenyewe hadi ukaona aibu wewe mpenzi msikilizaji. Uswahilini unaweza kukuta binti kaweka kipande cha godoro, mwingine kaweka leso, mambo ya pedi labda siku hizi. Uswahilini kusingiziwa na majirani hukulenga shimo kwenye choo wakati wa kujisaidia ni jambo la kawaida. Unaweza hama. Kwa leo nimeamisi hayo tu aisee. Wacha basi nitoe ofa ya kuenzi maisha tukufu ya uswahilini. Rusha kwa Denis Mpagaze 10,000 tu akurushie vitabu vyote vitano. Ukombozi wa fikra, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Wasomi huru gerezani, ukombozi wa fikra za Mwafrika na viongozi wanaoishi baada ya kufa. M-Pesa, anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga. Wa karne ya 21, mimi naitwa Ananias Edgar.
Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.